People are celebrating the death, burial, what? And the resurrection of the Lord Jesus Christ. And after 50 days today, it was the ascension, when he ascended to heaven. 50 years, 50 days, the Pentecost time came and the Holy Spirit came. So you can see those are events. But people always neglect the last one, which are more important, because he died, he was buried for 3 days, he rose up from the dead. Then he stayed here on earth for 40 days, revealing himself physically to people, saying, "I was dead, I'm alive." And he was seen by how many people? More than 500 people saw him from the dead. Can you imagine that? Have you ever seen somebody from the dead? If you see somebody from the dead, you run and break the world record, is it? Huh? If you see somebody from the dead, you have never seen somebody run. And even people fear going to the mortuary. Have you been to the mortuary? You fear what? You fear death. Huh? But after 40 days, he told the disciples, "Don't go anywhere. Tarry in Jerusalem for 10 days," because he is going to the Father. He prayed the Father to give the Holy Spirit. And he said, "You shall receive the Holy Spirit, and you shall receive power, and you shall be my witnesses from Jerusalem, in Judea, in Samaria, to the uttermost part of the earth, including this place." Amen. And then in the 50th day, Pentecost, the Holy Spirit like as of a wind and the tongues of fire. They were seated in the upper room, and they were all filled with the Holy Ghost. And they spoke with other tongues, and the Spirit gave them the utterance. How many people were there in the upper room when the Holy Spirit came? 120. Are we 120 here? Can you imagine 120 people, all of them filled with power? And Mary, the mother of Jesus, was there. Get to the book of Acts. She was filled with the Holy Ghost. She was absolutely one of them. She's not, that Mary there is not the Mary of the Roman Catholic Church. That's a demon. Are we? That's a demon. That's the queen of heaven in the book of Jeremiah. And we have no apologies. You say the truth. Amen. Hallelujah. That's why you need to be sober, absolutely sober. Because the Bible says, many false prophets shall come in the last days, and they shall deceive many. Many false prophets. You can see a false prophet like Muhammad deceiving many Muslims, telling them of a God called Allah, who is not a true God. It's actually Satan. Absolutely, Allah is Satan. And I have no apologies for that. Hallelujah. Those are false prophets. We have the Buddhists in Afghanistan, Sri Lanka, India, Korea, China, following Buddhism. And they always think they have a God who came from India, and they are totally lost following Satan. When they talk about Kung Fu, karate, taekwondo, all those things have demonic powers behind them. You know, I went to a Kung Fu temple inside in China. You see, you guys, you think we came from the village. I went inside. And the Buddhists, you know, they're those monks. They saw me coming and they were, this is not a vision. This is life, life. I was there with my Chinese friends. They said, "Let's go there," in a town called Ningbo in China. And I was moving, and they were bowing and shouting some prayers. Then I asked my Chinese friend, "What are they saying?" Then they said, "These are the gods which have come from India." Can you imagine? I was thinking, what a god, mimi. Mimi tu mtu anakulanga githeri.
Naitwa God from India. And they were worshiping. And went there and he found a big tank where people come and throw money seeking for blessing. The Chinese go there, they throw money, they write prayers to be helped. They throw there, looking for a God who can help them. Humanity is in such darkness without Christ. He said, I'm the light of the world. You go to Mecca in Saudi Arabia, the Muslims worship a stone called Kaaba. And they go there every day by prayer. They have to pray facing Mecca. Do you know that? Because they are all focusing on that stone called Kaaba. And they say every Muslim must go there once in their lifetime to the Kaaba and circle that place. You can Google in the internet. You see people worshiping that stone. There were some boys who were arrested by Jesus as they were surrounding. This is a story of this year actually. They were surrounding that stone and Jesus arrested. They were two twins. Said, don't worship this pagan. And they got saved. But the Muslims wanted to kill them. And Jesus allowed them to be rescued. They went to another country. So you can see there are dark, dark forces. We have evil spirits being worshipped. Bible says in second, no, First Timothy 4:1, or is it Second Timothy? Let us see. It says, this is the last days. You know, last Sunday we were preaching in main campus on sound doctrine. Sound doctrine. Were you there? By faith. Sound doctrine. And we need sound doctrine. And you need to work hard so that you are not deceived. And it's so serious. First Timothy 4:1. It says, now the Spirit, this is Holy Spirit. Now the Spirit speaketh expressly, speaketh clearly, that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and the doctrines of devils. Can you see that? Doctrines of devils. And there are many doctrines of devils. Tell your friend, wewe, kuna doctrines of devils. Eh? Zinaitwa DOD, doctrines of devils. What is a doctrine? What is a doctrine? Teachers of English, what are doctrines? Eh? Teachings which people believe to control their destiny. That's a doctrine. Teachings which people believe to control their destiny. Why are you writing your notes today? Usijifanye profesa, mimi ndio nimekuja profesa hapa. Na wanaandikanga vitu. Tafuta mahali uandike. Una kalamu? Wewe mzee. Una kalamu? Omba, omba. Patie karatasi hapa mlipe baba. Amen. Huwezi kujifanya ati kanisani ndio unakujanga kusikia tu. Kwa klasi unakujanga hivi. Anafikiria ati hii ni rahisi, hawezi kupata tu kwa kichwa. Si hivi. Eh? Tafuta mahali uandike, get a place to write. You know, sometimes you get preachers who stand there and they preach themselves and disappear. Mimi sikaangi huko, nakujanga huko. Ukilala na kuamsha live. Amen. Hallelujah. Tafuta mahali uandike ama ufungue page kwa simu, a place you can be able to write. It's a rare occasion to see me come and preach and or teach here. It's very rare. I'm telling you, you are going to miss these chances when you leave this place. To get me here to preach is not a small thing. Amen. I woke up at 4:30 to see God. And I left Machakos at 6:30. Huh? Nikakuja hapa hivi. That is 67 kilometers nikuje. Alafu unasema tu naona umewaste time. Eh? Ati na mimi ati sijasoma. Nimesoma. Ati sina familia, niko na familia. Ati sina pesa, niko na pesa. Ati natafuta pesa, sitafuti. Actually sitafuti. Sitafuti pesa hapa. Amen. Hallelujah. So what is my aim?
Aim for me coming here is to make you better to connect to God. Amen. So that's my desire. And I've been invited to other places. And many people want me to be in their place. And I decided not to go there. And some of them, even some places I go and they give me 20K. Just, and they say, I don't know. There's a place I went to Nakuru and they were giving me 20K. And when I preached, 14 people got saved in Nakuru. This is this year. So 14 people got saved. And those guys gave me 20K. And I took 14K and I bought everybody who got saved a Bible, 1K, 14, 14. Can you imagine that? And the man which remained, I gave another guy who had taken me there by his car. Then I fueled him and I went home. Hallelujah.
Amen.
Huh? You can do to your 20K like that? You give to people who are born again. And I just said, if you can buy a Bible, fine. This is very good. But if you can't, just eat on your own. But this is your gift. But I did not do that presumptuously. When I was sitting down, the Lord said, give everybody 1,000. Tell them to buy a Bible. So I was acting under command to give it out. Then when my heart was saying, and what do you like? He said, I'll give you money. Don't worry, I'll give you money. You see that? And immediately I got a call from World Vision. They said, we want to hire you for 5 days. And every day we are paying you 14K. Can you imagine? Every day for 45 days, this is 70K. Can you imagine that? I get 14, and that is multiplied 5 times. Hallelujah. So that's the thing I bring you to understand. You see, I am sober. I am very sober. By the way, I'm really connected to the Lord. And when I was coming, he was confirming step by step. I was coming. I'm with you. I'm direct to you. That's it. It's only now the devil has ruled some people who are supposed to be here, but they are not here. But don't say whether they are Lord or they are something. But they are in the other church. There's a church you are having a crusade, is it? There's some people out there who are supposed to hear what you are hearing here, and you're supposed to share with them. Hallelujah. And they are supposed to understand that. And now you are the one here, and your mind is supposed to be very sober to take the notes. Take your phone, even take what you are hearing. I will not bother you. Take it, even if you bring your phone next to my nose so that you can hear. May I not bother you, so that you grasp what can help you. Hallelujah. When I see you, I see my own children. My last born is in that year. Imagine. My last born, ule mdogo. My first born anafanya kazi, so I know where exactly in age you are, and I know where she is. Yeah? And you are here. I can understand you. So don't even try to pretend that you are better than what I know, because I know. See that? I know your level of understanding, absolutely. And I know your future. I know where you are going and where to work. And every village, now I'm speaking something serious. Every village, every place, there are always a group of witches who try to damage Christians. I've spoken something very serious there. Every village on earth today, there's a group of witches who meet every week to damage Christians. That's why you are supposed to be prayerful and cover your life with the blood of Jesus. Did you hear what I'm saying? Ama niseme kwa Kiswahili? Ama niseme kwa mother tongue? Kwa kila kijiji huku duniani kuna wachawi wanakutana kila wiki, kila wiki, na kuna viongozi ili wakaweze kuangamiza na kupinga Wakristo. Upende usipende, hata hivyo wote kuna wachawi na wanajua mlikuwa na crusade. Utakuwa umelala sana kujua kwamba unaenda kupigana pale ati na sio vita za ukweli. Utakuwa umelala kwa sababu anaweza kukuharibia vitu. You supposed to pray. Unaombea nyumbani, unaombea masomo yako, unaombea familia yako, unaombea future yako before uende kwa vita. Amen.
Na ukitoka huko unakuja kuoga tena na damu ya Yesu, kama vile mtu anatoka kwa shamba na anaoga tena. To cleanse your life. You cannot afford to be careless. Hallelujah. You know, when I was in my university, there are some brothers who used to be careless. We are going to preach, we are going to do this. And they went to preach a place in Central. Right? Wakaenda kuhubiri huko. Na wengine hawakuwa wameomba vizuri, ati walikuwa wamechoka. Do you know the chairman alirudi kwa shule, he died. Eh? The chairman wa CU alikuja na akafa. Do you know what happened? Watu wakaenda kumzika. Na ikaishia hivyo. Me, I saw it. And I lifted up my antenna, nikasema hapa si mchezo. Amen. Eh? Hapa si mchezo. Tunaenda kuhubiri kule Kilifi, mahali panaitwa Chonyi. Kulikuwa na mchawi anaitwa Kajiwe. Pale hivi tukaenda kuhubiri huko. Na tukaenda kukaa katika primary school moja, na asubuhi tunaenda kuhubiri. Wakati tunataka kuhubiri hivi, tumsichana twingine tu tumetokea pale tuangalia tu boys, unaona vile tusichana tunafuatana tu hivi. Eh? Kumbe tunaenda kwa vita hatujui. Pale tukaenda hivi, brothers wawili wakapigwa na kitu kwa njia, tu, wakaanguka chini. Tukashika hivi, they are dying. Mmoja alikuwa amekufa kabisa, hapumui, dead. Na ni asubuhi. Ungefanya nini? Wewe ambao huombangi, wewe unafanya tu English lit, eh? Na mko hapa hivi na mtu amekufa. Na ni asubuhi, na amepigwa na kitu, umesikia tu, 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 chini. What will you do? Immediately wale ambao tunajua mambo ya kiroho, tukasimama pale, tukainua sauti zetu na tukawekelea mikono, tukasema, "Devil, you cannot take these ones. Take your hand out of these people now in the name of Jesus." Na hao boys wakasimama. Wale wasichana ambao walikuwa pale wawili hapo wameokoka, immediately wakasema, "Tuombeeni tuokoke, tuombeeni sisi tuokoke, sisi hatukuwa tumeokoka." Tukawaambia pale, wakatubu wakasema, "Hata sisi hatuendi, tunarudi kuwapikia huko kwa mahali tunakaa kwa kambi, tutakuwa tunawapikia huko chakula chenu, sisi hatuendi huko." Eh? Those two girls wakarudi, ndio walikuwa wanapika chai huko. For the first time, they met the power of the devil and the power of God at the same time. We are not, Peter said, when you read the book of Peter, he said, we have not followed cunningly devised fables. Hatujafuata stories zimekatwa kwa ujasiri. But Peter said, we were there in the holy mountain when we heard a voice from heaven speaking, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear ye him." Peter alisema hatukuwa tunafuata story tu za kawaida. Tulikuwa pale mlimani, na Peter alikuwa mvuvi, ni mtu alikuwa real. Peter was a real man. He was not a religious pretender. He was a real man. Hata kuna siku moja aliambia Yesu, "What shall be given to us when we follow you?" Jesus akamwambia katika Mark chapter 10, he said, he who has left his mother, his children, his lands, for my life, for my sake in the kingdom, shall receive a hundredfold in this life and the life to come, eternal life. Huh? Kuna wakati Yesu alifundisha, Jesus was a real man. Peter was a real man. Eh? Wakati Yesu alisulubiwa, na Peter alikuwa pale, akaona Yesu akisulubiwa, akamkana mara tatu sababu ya pressure ambayo ilikuwa pale. Sema, "Sikujui." Watu wakasema, "Hata sauti yako inakusaliti wewe. Unaongea kama watu wa Galilaya." Sema, "Hapana mama, mimi simjui." Peter akamkana Yesu. Wakati aliona Yesu amesulubiwa pale na amezikwa, na unajua Yesu ndiye alikuwa business yao, eh? Yesu ndiye alikuwa business yao. Hii ni real life. Peter alikuwa ameoa, ako na watoto, wanakula real food, eh? Wanahitaji real, real care. Akaambia wale disciples wengine, "Me, I go fishing. Mi narudia ile kazi yangu ya uvuvi." Akasema kwa sababu Yesu tumekuwa naye hapa na Na kwa hakika ameenda, hii imeenda. Sasa biashara yetu zimeisha. Sasa mimi narudi fishing. That's a real man. Na wale wengine wakasema, "We follow you, tutakufuata." Na wote wakaenda. Imagine ile business ya Yesu ya 3 years inapotea tu hivyo. Peter akaenda fishing. They fished the whole night and got nothing. Mimi nakwambia, Yesu akikwambia fanya kazi yake, fanya. They got nothing. Na hapo asubuhi Yesu akatokea pale katika shore, akasema, "Children, do you have any food?" Sema hakupata kitu, na akawaambia, "Kujeni." In fact, aliwaambia wapate samaki pale, na wakati waliweka hizo nyavu wakapata samaki wengi. John, the one who loved Jesus, said, "This is the Lord." Huyu ni Bwana. Na Peter wakati huo alikuwa hana nguo, akachukua nguo yake akajifunika, akajua kwamba Bwana amefika. He knew Jesus, but he could not understand how can they kill him. He could have done something. He could have fought. He was the Almighty God. How can he not fight? Peter did not want his business to be joked with. Alichukua upanga, akakata jamaa sikio, akasema, "Hamwezi kuchukua biashara yetu tukiwa hapa hivi." Na Peter hakuwa mchezo, alikuwa anakata kichwa. Haleluya. Wewe unafikiriaje anakata sikio hivi? Alikuwa anakata kichwa hivi na upanga hivi. Huyu jamani vile alikuwa time akainama tu kidogo, sikio ilikatwa peke yake. Ilikuwa shingo inaenda. Yesu akasema, "Hapana Peter, don't do that. Put back the sword in his own sheath." Yesu na ni usiku akatafuta hiyo sikio, sikio ikatafutwa ndio hii. Sikio ikashikwa. Na Yesu akakuja kuiwekelea pale kwa hiyo kichwa ikashika hivi. Can you imagine the power of Jesus? Hiyo sikio inashika kama glue. Damu imetoka hapa na sikio inashikishwa tu, inashika tu kabisa. We are talking about God the Creator. Amen. Even in his worst times, he could still do a miracle. Na akaangalia hiyo sikio pale, eh? Naweza kuona huyu jamaa akishika hiyo sikio, anashika hivi. Damu. Anashika hivi, anasema imerudi. Lakini anaona damu, damu iko hapa, lakini sikio imerudi. Can you imagine that? Damu iko lakini sikio imerudi. Naona huyu jamaa alirudi nyuma hivi akasema, "Hapa sikai tena." Haleluya. Na akapitia kwa shamba hiyo akaenda kwao. Wewe ungebakia pale wakati sikio imekatwa ikarudishwa. Eh? Hallelujah. That is a real Jesus. By the way, brothers and sisters, want us to have a real Jesus. Jesus was real. Jesus was real. Some of the Jesus you are seeing around is a funny Jesus. But the Jesus you find in the Bible could get angry. Angekasirika sana. Eh? There's a time Jesus could get so angry. There's a time he looked around, somebody was needing a healing, and the Jews were looking for whether he's going to heal him on the Sabbath day, so they can accuse him. And Jesus, the Bible says, and be in anger. Yaani akasirika. That's Jesus. That's a real Jesus. Be in anger. Here's the person. Akamponyesha. That's Jesus. Eh? Yesu ambaye tunazungumza naye, he knows how to be angry. That's the real Jesus. Not yule Yesu mnamweka kwa akili yenu unasema, "Oh, sweet Jesus. Oh, you are so sweet, Jesus." The Jesus we talk about here, he can get angry, real angry. There's a place in Mark, he asks his disciples nine questions. I counted them without them answering anything. Question 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. That was Jesus was very angry. He said, "Why are you not believing what I'm saying?" He said, "When I gave the 5,000 bread, how many baskets did you get back? When I fed the 5,000, how many baskets did you get back? How come now you have no faith?" That's the Jesus we are talking about. He can rebuke your unbelief. Why are you not believing God? Why are you not seeing what I've done and believe it?
That's the Jesus we are talking about. It's a firm Jesus. It's a Jesus who can get angry. When you look at John chapter 11, just open there in John chapter 11. Maybe it can help you to see what I'm talking about. The real Jesus. And you guys, I want you to pray very seriously and say, I want the real Jesus. Not the religious one. The real Jesus. He can laugh. He can cry. In John chapter 11, there's a place there he talks about the resurrection. John, there's a person there called Lazarus. He had died. He had two sisters, Mary and the mother. Just a family, just a real family. It was a real family. Kuna mother, kuna Mary, kuna Lazarus. Bible says Jesus loved Lazarus. Na alikuwa na feelings kabisa kama sisi. Vile ambao rafiki yako anaweza kuumia, unakuwa na feelings kabisa, my friend has died. That's why alikuwa anajua akiwa mbali, asema our friend Lazarus is sick and he has died. But don't worry, we have some work to do here. I still feel for my friend. I'm going to heal him. Akasema, but he has just left. Just don't worry about it. He said, but he has died. Just goes there. Real Jesus. Real circumstance of a funeral. People are crying, real tears. Hallelujah. Look at verse 33. John 11:33. I like that verse. You know, just live for 33 years. In John 11:33, look at a real Jesus. He says, and when Jesus therefore saw her weeping, Jesus saw Mary weeping. Mary was friend of Jesus. She anointed the feet of Jesus. That time she was happy. But now Mary is crying. Mary is crying. Mary is grieved. And she has tears. Maybe your colleague here, every time you meet her here in the corridors, they are happy and they are feeling nice. But one time you go to their home and you find she's weeping because her aunt has passed on. That time you'll come now to where the rubber meets the road and you say, my friend is grieved, my friend is weeping. Jesus saw her. Jesus looked literally, this is not spiritually, he saw tears coming. Jesus can be moved by tears. He said, saw her weeping, and the Jews also weeping, which came with her. Can you imagine people coming and all of them are crying? People are really crying. You know, there are professional mourners in Western Kenya who are paid money to cry. Hallelujah. Professional. And some actors like Anne can cry in acting, two of us. Hallelujah. So I'm very nervous with actors. You never know when they are real. Because sometimes they act and cry. Real tears. Real tears, surely. How they bring them, I don't know. Can you bring your tears just now? Can you squeeze your face and bring tears? Huh? But actors can do that. But I know it takes time to be able to bring tears. You can practice. Some people always spray some things on their ears, their eyes, and they cry tears. And they make sure the camera is there so they can wipe for acting only. You see that? But this is not acting. The Jews were weeping. Mary was weeping. Jesus saw them. When Jesus saw them, the Bible says there, in verse 33, he groaned. This is Jesus. He groaned. What's the meaning of that word? He groaned inside. His spirit was grieved. Wow. Yani ile unasemanga, wow. What can I do now? People are in trouble. This is groaning. And the Bible says there, and was troubled. Jesus was troubled. Can you imagine? This is a real Jesus. You talk about trouble and you think Jesus never was troubled here on earth. Jesus on earth, he was troubled.
He knows about trouble. He knows about being grieved seriously. What can he do when he was in trouble? Actually, you can ask him, Lord Jesus, I know you have passed through trouble. I know you have seen people crying and you don't like it. And you groaned, Jesus, I'm in that situation. My mom is in that situation. Is a husband has died, a brother has died, and they are grieving. Jesus, you are also grieved. You know the pain of losing somebody, and you can be a comforter. Hallelujah. They were mourning, and Jesus said, at that time, when weka wapi? Hii kilio nataka kusimamisha mara moja. Where have you laid him? I cannot agree for Mary, my friend, ali namna hii. Sitakubali. Mmemweka wapi? Eh? That is Jesus. Hataki hiyo kilio kikuwe pale. Mmemweka wapi? Eh? Nani anasema kwamba rafiki ya Yesu ambaye anampenda sana ati ameanguka mtihani, ati saa hizi ana pocket money? Hizo pesa tumeweka wapi? Hallelujah. Jesus can step in when he sees his friends. By the way, are you a friend of Jesus? Are you a friend of Jesus? I like that. I took some, I think 2 to 3 years working on how to be a friend of God. Just working to be a friend of God. Bible says Abraham was a friend of God. Abraham was a friend of God. You see, Lazarus was a friend of Jesus. Angalia vizuri ili usiseme nimeongeza. Angalia pale katika chapter 11 ikianza pale. Jesus said, our friend Lazarus. Can you see that verse? Where is that verse? Verse what? Eh? Verse 11. He says there, and these things he said after that he said unto them, our friend Lazarus, our friend Lazarus. You know, some of you guys don't know what it means to have a friend. You uko na rafiki kweli ama uko na watu tu mnakaa colleagues, classmates. Do you have a friend? Do you know what is a friend? Eh? Do you know what's a friend? You need to check again the dictionary, what's a friend? What a friend we have in Jesus. Our grief and sorrow share. That's Jesus. We have a friend who sticks closer than a brother. Hallelujah. Get friends. One of my hobbies in life, my hobbies is to make friends. I don't know your hobby. One of my hobbies is to make friends. Naenda mahali natafuta mtu, nasema huyu utaweza kuwa rafiki. A friend is a person you are so close together and you are never happy when they are grieving. You cry with them, you laugh with them, you strive to know everything which they like and everything which they don't like, and you keep them in the area of the things they like the most. Eh? Ukiona rafiki anakupenda kabisa, huyo anataka kujua kabisa. Eh? Unajua urafiki ndio the most important thing katika maisha. Because unaanza urafiki, mnajuana kabisa, na mkijuana kabisa ndio mnafikia mahali una propose ili huo urafiki ukuwe wa maisha milele na milele. Kwa hivyo mnaanzia urafiki. Mkipropose, mnaambia marafiki wale wengine hapa kuna kitu tunapika. Alafu ndio mnaendelea, mna engage. Engagement. Ndio mnaenda kuambia wazazi katika engagement. Na unavaa kari ambao kako na maua hapa, si complete. Hallelujah. Hiyo ni engagement. Then after that ndio inakujanga marriage. Marriage inaanzanga na friends. Na friends ni mtu ambaye hautafuti chochote. Wacha nikwambie, ndoa ambazo zimeanzishwa katika foundation ya friends haziwezi kuvunjika. Haziwezi kuvunjika because huwezi kuacha rafiki yako. Hata Biblia inasema the friends of your father never forsake them. Marafiki ya your dad unatakiwa kuweka kama dadi yako. Bali hata saizi najua ma friends wa my dad, wale walisoma na yeye, wale walikuwa hata watoto wao bado wakakuwa our friends, na ni friends wa dadi.
Ambaye anaitwa Agnes. She was a good friend of my mom. Siku moja alikuwa anajua kwamba walikuwa marafiki na my mom. Siku moja nyumba yake ikaanguka, yaani kulinyesha, nyumba yake ikaanguka, ukuta ukaanguka chini. Akakimbia asubuhi kwa akakuja akasema, "Wewe ulikuwa mtoto wa rafiki yangu." Yaani my mom rafiki yake, nyumba yake imeanguka, kuja ukusaidie. Sema Agnes, rafiki ya my mom. Na mimi nilikuwa tunatembea na yeye tukienda kwa mashamba, yeye na my mom tunaenda kwa mashamba. Alikuwa ananijua, walikuwa anacheka. Hapo ndio niliona tu my mom anacheka, mahali pengine hawezi kucheka. Wanaongea vitu, wanakaa, they are friends. Hiyo mama nienda kumjengea nyumba, hiyo nyumba ilianguka, nilimjengea nyumba ya 1.3 M, 1 million, na nyumba ikaweka maji, stima, hata simu, katika simu yangu hiyo nyumba, hiyo picha niko nayo hapa hivi. Nilijenga from last year November, by January walikuwa wameingia katika hiyo nyumba, na nikaweka kitanda mpya na sofa set mpya na tangi nje ya maji. Praise the name of Jesus. Because of the friendship of them with my mom. Get friends. Mtu ambaye rafiki yako, mimi siwezi kuwa rafiki wa huyu alafu nataka nilale na yeye. Huyu ni uongo, sababu sitaki kusikia akiwa guilty. See that? Nataka ni present mbele ya Mungu akiwa pure. Sema, "God, this is my friend. This wangu." Mtu ambaye anasema nakupenda na unataka kumchafua ni mchezo. Ni mchezo. Eh? My wife alikuwa hata leo alikuwa anataka kuja na mimi, nikamwambia hapana. Wacha kesho kuna mahali pengine tunaenda, wewe shikilia hapa nyumbani. Tumebakia nyumbani sisi wawili, hatuna mtu mwingine. Watoto wangu wote wameenda. Kwa hivyo nikamwambia leo wewe shikilia, kesho tena mahali. Alikuwa anaona kama utakuwa na streaming, angalia kwa on YouTube, lakini hapa hamna streaming. Mbona? Eh? Because tuko na streaming, niko na links na watu kutoka USA, China, South Africa, mnaweza kuwa mnaonekana karibu dunia nzima at one go katika hiyo streaming. Tafuteni YouTube. Yeah, hallelujah. So that you be streaming, so that you can reach out many na mwingie katika YouTube. Na inaweza kuwa liked, mnapata pesa za kuendelea na mambo yenu hapa hivi. Hallelujah. So get a friend. Get a friend. Amen. Ama niwasaidie kidogo. Did I teach you about relationships? Did I teach you about relationships? Sema kwa haraka. You need time, you are supposed to redeem time. Huh? Because I'm supposed to teach about resurrection here. So, relationship. That is you there. Okay? That is you there. And you need to build relationships. Around yourself, kile ambacho kimekuzunguka pale, hapa hivi ni parents. The first protection layer of your life are your parents. Make sure your relationship with your parents is absolutely good. Never be angry with them. Support them. They always do their best to make sure you are blessed. The first commandment with a promise. Children, obey your parents in the Lord. For this is the first commandment with a promise, that you may live long and see good. Sometimes unapata mambo mabaya kwa sababu tu ya kitu kadogo tu. Wazazi relationship is not good. Pigia daddy, mwambie asante daddy, naona umejaribu kabisa. Eh? Eh? Sio kumpigia simu nasema mnafikiria nakula nini? Eh? Last week tu ndio umenitumia na mnafikiriaje? Wewe wacha hiyo siasa. Kuna njia ya kuweza kuwa na good relationship na wazazi, waheshimu. Eh? Hata ukitaka mwanaume akusaidie, praise the man. Hao men wote wanapendaga kuwa praise kwa men wote. Waambie tai nzuri. Hii tai iko poa. Hey, ulinunua wapi? Inakufaa. Anakuwa kama simba sasa, eh? Sasa atakuprotect, ataprovide for you. Lakini mpinge ego, ego ile yake itatokea, ataanza kukuharibu. Ego ni ya wanaume. But if you go down, atakuprotect. So parents are number one circle Number two, which are supposed to maintain, this is the layer of siblings. Brothers and sisters, never fight with them. Don't even rival them. Uko na degree lakini usiende kuonyesha kwamba ni kitu. Wewe ni wa kwanza, uonyeshe kwamba don't worry, I will also make it. Pata C minus, you will also make it. Encourage them, they are your siblings. Always fight and cry with them. They are your protection. Ukiwa na shida, wanasimama na wewe. Next, katika ile layer yako ya protection, these are your relatives. Relatives. That is your uncles, your aunt, your cousins. Maintain hiyo circle ikuwe so strong. Hata kama ni parents walikuwa na uadui na mauncles, wewe usiweke pale katika moyo wako. Jaribu kuwaweka kama ma friends somewhere, somewhere. Haleluya. Wakati ambao uko na shida ama mko na sherehe au watu ndio wanakujanga kwanza katika laini ya kwanza, your parents, your brothers and sisters, your relatives. Don't forsake those ones. Outside of your relatives, eh? Kuna kalaini kadogo hapa hivi, kadogo si kakubwa sana, ka neighbors. Eh? Wanaweza kuwa si, lakini wako karibu nao, they know you. But kadogo, eh? Love your neighbor as you love yourself, because they matter sometimes in a life. Hata kama ni mahali unakaa kule Shimo ama hapa mwanzo, yule neighbor ako hapo karibu, waheshimu. Good morning, how are you this day? I'm fine. Sio kwenda kuweka tu jiko na moshi kwa mlango wao, shauri yao. Na unafagia tu vitu usikielekea kwao, unafagia tu, chukueni huko, chukueni mpeleke mbele. Hapana. Love your neighbors as you love yourself. Neighbors are extremely important. Waheshimu, they can give a testimony about you. This is real preaching when you have good neighbors who are good. Outside that cycle, and I'm finishing. This cycle, we have friends. You can say we have friends, huh? Outside that, and that layer you can make it big. That's why my hobby is to make friends. I boundary myself. I encompass myself. I protect myself with friends. Eh? So nisijaribu kuniattack hata hapo. Kuniattack useme, "Hey, kwa sababu anakaanga aje." Kuna wawili watatu kukwambia useme hivyo tena, tutakuchapa live up, up. Eh? Because kuna watu ambao ni mafriend zangu. They are ready to even to kill you. Kwa sababu hawezi kuniguza. Eh? I used to teach in a school here hapa hivi inaitwa Ukia Girls. Iko tu hapa hivi karibu Machakos. I taught there for 4 years. Katika hiyo miaka 4, I never beat any student. Kuchapa hivi sijai kupiga. But ingia pale kufanya friends. Kutoka form 1, kila mtoto namsaidia kama friend yangu. I want to have the best. You can have a better writing. You can make it. Hata nikiweka wrong pale akiwa amekosa, nasikia kama ni mimi najiwekea wrong. Naweka kadogo, nasema, "Please do correction. It is supposed to be done like this and this one," and it is tedious. Ni kazi ngumu, but naenda kwa kila mmoja nikimencourage na naandika pale hivi, "I can see a bright future in you. You are the light of your village." Naandika pale hivi. So kila mmoja anakuja anauliza, "Teacher, ulisema aje?" Namwambia, "Do this question again and repeat it and bring it to me." Tukakuwa friends. Kila mmoja alikuwa anafikiria yeye ndio friend yangu kabisa na hakuna mwingine. The whole class, kila mmoja, sijai kuwekea negative mark kwa kila mmoja. Form 1 mpaka form 4. I was teaching biology and chemistry. Na wote wakanipenda sana. I used to come with my own generator kutoka kwa nyumba na ka TV, nawaonyesha shule nzima video, kwa sababu shule ilikuwa na videos, nawaonyesha videos za Mungu nikitumia mafuta yangu. Na nawasikiza as if they are my friends. Basi mmoja principal alisimama kwa parade akasema, alikuwa anasikia wivu juu ya urafiki wangu. Sema, "Kwani anawapatianga nini? Huyu anawapatianga nini?" Eh? Sema, wakashangaa kwa nini? Because ni friend yetu. Na mimi siwachapi. Na nilikuwa duty, kila mtu anakimbia, kila mtu anafagia kila mahali, na hakuna mtu anachapa. They just obey because they don't want to make mistakes. Huh?
Nikawafundisha biology thoroughly mpaka wakati walikuwa wanafanya mtihani, they asked me, "Sir, kwani huu mtihani wanatoa wapi? Hakuna mahali utafundisha. Na tumefanya revision zote kutoka Mangu za Alliance, tumefanya zote na umemark zote, wanatoa mtihani wapi?" Practicals tukafanya, nikawapatia kule maua, wakakata seeds, wakafanya zote practical, nikaandika na kitabu ya more concept, walikuwa nazo in their fingertips. Wakati walifanya mtihani, the whole class of 215 students had a mean grade of BCom, BCom class. Shule ambayo haijai kupita, lakini subject yangu na BCom. Nimeshinda ma CRE, ma geography, na mimi nafunza the whole school. Na wako na BCom. Principal akasema, "Ulionyesha mtihani." Nikasema, "Hata mimi sikukuwa. Siona wakati wa mtihani sikukuwa. I was not there. But I was accused nilionyesha mtihani." Eh? Mungu akaniambia, "Your time is over." Nilikwambia 4 years kukaa pale hivi. Na ndio akaniambia, "I will send you in a place for another 4 years. Even your wife will not see you." Kana nikamwambia my wife, "I'm going to a place where you not see me for 4 years." My wife akacheka akasema, "Where do you want? Where do you think you can go? Where do you think you can go without me see you?" Nikasema, "I'm just delivering the message. I've been told I will go for 4 years, you'll never see me. But God said, I will bring you closer to your wife for 1 year so that she will never miss you." Hallelujah. Kwa hivyo Mungu akakoroga kule kwa Kia Girls mpaka wakasema nitoke huko. Nikaambiwa nitoke huko. Nikaenda na principal kwa ofisi akasema, "Choose any school you want to go. We will send you there without any replacement." Nikasema nipeleke St. Paul Chamuthei, iko tu hapo mbele. Na nikaandikiwa transfer without replacement. Na dereva akaitwa, akaingiza vitu zangu kwa basi, nikaenda kwa hiyo shule. Eh? Kaenda pale, hiyo shule haikupata mtu A, nobody. Nikaenda pale for 1 year. Huo mwaka mmoja, two boys walipata A minus. I was there toka prep mpaka saa 4, na asubuhi saa 11 nilikuwa nao katika prep, nikiwafundisha two boys. Na saa hizi ni walimu, saa hizi they are great teachers. Mmoja anaitwa Ngweni. That boy still ako na familia, anasema, "If it was not you, we don't know how our lives can be." Yule mwingine ni accountant, ako na gari kubwa sana. Alipata, akaenda, wakaenda university wote. Mmoja ambaye alikuwa hiyo class, eh? Msichana mdogo alikuwa wa siku mdogo. I taught them the principles in afundisha saa hizi. Alitoka pale hivi, akasema, "Mimi sitaki kwenda mahali pengine, nakuja kwako kama maid." Ati alikuja kwangu kama maid. Naye alikuwa CU chairman. Eh? Akasema atakuja kwangu. Na akakuja. Akakaa kwangu 1 year. Nikamfundisha principles of success. Nikampeleka Machakos Town katika, akafanya business management. Akamaliza akapata diploma. Ile character building nilimfanyia. Siku moja alipeleka bank pesa za ile company, aliandikwa supermarket nyingine pale. Kupeleka hivi, yule bank manager wa Traders Sacco akamwona, akamwambia, "Wewe unaitwa nani? Unakaa wapi? Nimekuona ukileta pesa hapa na vile unajibu watu, vile unavaa, kuna kitu kimenigusa." Huyo bank manager alimuoa. Haleluya. Huyo bank manager alimuoa. Character building. Saa hizi Susan, hata Susan. Saa hizi Susan, ukienda Machakos Town, kuna nursery school, Junior Academy. Ama utaenda kuona magari zimeandikwa Godwin School. Umewahi kuona Godwin? Ukiona gari zinabeba wanafunzi, Godwin School ni ya Susan. Kalitoka kwa hiyo biashara, kakaanza kufundisha, kakaanza na watoto wawili watatu. Kalienda kwa duka moja, akasema, "Hapa itaanza shule," kakaniita. Sema, "Sir, I want to begin a school. Where? Here." Nienda shop. Nikasema, "Haya basi, tuongea hapa hivi." Na nikaomba nikasema, "This school will be known far and wide, favor for increase in the name of Jesus." Tukamaliza. Baadaye saa hizi ako na more than 400 students saa hizi.
Wamenunua plots zingine kule Mombasa Road, wako na magari KT wamenunua katika hiyo shule. Susan alipata C minus form 4. But that grade is not what matters. It's a character building which attracts favor in life. Hallelujah. Siku moja naweza kuonyesha kuwa Machakos nikupeleke nikwambie sio huyu. Shida ni kwamba akiniona atanyenyekea sana au taamini. Kwa hivyo naweza kuogopa sana kwenda pale. But I have real testimonies. Absolute real testimony. This is not carnally devised fables. Hallelujah. No, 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 no. I went to preach in a school called the Daily Girls. Nikaenda kupreach huko hivi. Na vile mnajua mimi na take a long time. Si unajua? Hii tabia si kwanza leo. Nachukua wakati mwingi. Na hii ni shule ya Catholic. Wameambiwa service ya CU iishe hiyo saa. Mimi niko pale nimesukuma sasa sikaeni. Ha? Head teacher akasimama pale nje amekasirika. Wale sio officials wakasimama akaniambia, "Please stop. The principal will kill us." Nikaangalia nikaona vile amekasirika, nikasema, "Don't worry, don't worry, just sit down. Today will be the last day." Nikasema, nikaomba kwa Bwana, nikasema, "Father, do something which will make her to go away happy and scared. Happy and scared." Can you imagine that? Mungu alikuwa ameniambia ni preach katika Psalms 29:11, hiyo verse. Kuna Psalms 29:11, hiyo verse aliniambia ni preach. I was living that place. Nasema aje? Psalms 29:11. Nasema, "Tell my people I'll give them peace." Tell my people. Are you there? Is it what? Those two things. The Lord will give strength to his people and will give his people peace. Because he said there are some people that are very weak, very weak. And he's give them strength. Some people are so troubled, but he give them peace. Those two things. And he said, go and preach. And preach until they believe it. Because faith comes by hearing and hearing by the word of God. You see, this is how preacher is sent. You guys, if you are sent to preach that for people to believe, then you have to be close to the Holy Spirit and say, "Holy Spirit, where do I begin?" He said, build your testimony. Build your faith. As you speak to them, their faith will rise. Use my word. I will confirm it by my spirit. Then I preach that be bold, be loving. And I preach. Na pale tukimaliza nikasema, there are some people here who need to be strengthened and who need peace. Close your eyes, you pray. You see, aliniambia ni preach atafanya, si unaona? Sasa hivyo mimi nikasema, peace is coming, strength has come. I said, every weak thing here, be strong, be healed. Kwa nyamaza kabisa. Ndio vile unaomba na kunyamaza. Alafu nikasema, call for testimonies. Nikasema, anybody want to testify what God has strengthened? Wala akanyamaza pale hivi. Mmoja akasema, God has blessed me, I feel happy. Akasema, Mungu anasema, not that one, another one. Who has been blessed here? All of a sudden, kamsichana kingine kakasimama pale hivi. Kakakuja, kakakuja pole pole hivi. Kanaitwa Eunice. Nikaona kanakuja hapa mbele. Kakuja akasimama hapa mbele. Kila mtu akanyamaza. Yaani hata ungesikia sindano ikianguka. Kanyamaza kabisa, Eunice ako pale. Eunice akiwa hapo mbele akasema, "Praise the Lord." Aliposema hivi, watoto wote walianguka, wote, wote, na kukapigwa kelele, wote wakalia machozi. You see me, I never knew what happened. Watu wanalia, yeye amesema tu praise the Lord. Na watu wanalia chini, wameanguka chini, hata wengine hapo wamepata their miracles, wakapata hapo hivi. Me, I never knew who is this Eunice. Wakati ambaye alisema praise the Lord, wale officials wa CU wakakimbia nje, wakaambia principal, "Eunice, Eunice, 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 Eunice ameongea, Eunice ameongea." That girl was dumb. Alikuwa form 3. Walikuwa wamemuona form 1, form 2, na form 3 ndio sasa ameongea. Hawajawahi kumsikia ameongea. Na principal alikuwa anajua Eunice haongeangi. Wakaenda kumwambia, Eunice.
Peke yake. Akasema, mwambie aendelee. Mwambie aendelee. Eh? Yaani nikaongezewa time. Eunice was a daughter of Mulu Mutisya. Have you heard about Mulu Mutisya? I was a MP wako wa Moi, alikuwa rafiki wa Moi, President Moi. Alikuwa msichana wake. Na akiwa msichana wake, huyu principal amekimbia kupigia Mulu Mutisya simu, akimwambia mtoto wako tumemwombea leo ameongea. Yaani anamwambia tumemwombea leo ameongea. Alikuwa so excited. Eunice mpaka leo her voice has never been lost again. She was married, akakuwa na watoto. Saizi anafanya NHIF Machakos. Ukienda NHIF office utapata Eunice ako pale hivi. Anahudumu pale. I fear to go there because if I go there nothing works. Anasema huyu mtu asipoishia hapo, wacha apite, ahudumiwe kile anataka na apatiwe chai. Watu hawajui kwa nini huyu mtu anapewa chai. Wewe unaweza kufanya namna gani? Eh? Hallelujah. So we are serious with what we are teaching here. So in relationships, hii ya mwisho hapa hivi, outside here are your enemies. Enemies wako pale. So can you see how covered you are? If you don't have friends, look at how you can expose your life. If you have no friends and you are bad with your neighbors, your relatives, you don't care, your siblings, you brag and boast against them, your parents, you are exposing your life to real danger. To real danger. Na katika Proverbs, Bible maandiko inasema there is a friend ako hapa, but he sticks closer than a brother. You see here? There's a friend, that's Jesus. There's a friend who sticks closer than a brother. Jesus. This is the truth. Listen to this, my brothers and sisters. Jesus is our elder brother. Yaani niseme tena. Jesus is our elder brother. Eh? Bado unataka kuamini ama unataka kukataa? If you are born again, Jesus is your elder brother. Wewe unajua vile brother anamaanisha. Wewe ni kama wewe upendangi brother yako sana. Sababu mimi nilikuwa na big brother, mimi najua kila kitu inawezekana. Niko na brother kule juu mbinguni. Niko na brother majuu, si Saudi Arabia, si China, si UK. Niko na brother kule kwa GOD. Nikimwomba nasema bro, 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 namaliza niko potea. Bro, bro, naongeleshia, najua kuna kitu kinakushinda bro. Haleluya. Si amesema hapa hivi, wakati ali rise from the dead, he appeared to his disciples and said, I go to my Father and your Father. Amen. If we are all brethren. I have a brother, brother. Sisi nimekuja hapa na bro, ako hapa. Jesus, my bro. Bado mnakaa tu kushangaa. Yaani uone kama niko na brother. Sasa nikisema hapa ati president is my nephew. Ati nasema wacha nipatie namba yako ya simu. Sababu nimesema president my nephew. Mimi nimesema Jesus is my brother. Ha? Hata kama huwezi kuamini kitu, leo enda ukaandika kwa kitanda yako mahali ambao unalala. Andika hapo hivi na uangalie kila siku. Jesus is my brother. Jesus is my brother. Ama useme mara 20 saa hizi, utaanza kuamini. By the time unasema 21 utakuwa unaamini. Jesus is my brother. Jesus is my brother. Jesus is my bro. I have a brother. I have a brother. So say it. Can you say it? Say it with your mouth. Sema, sema, sema.
I have a brother.
Eh? Mpaka uanze kusema bro Jesus, bro Jesus, bro Jesus. Yaani unafikia mahali unamjua huyu ni bro Jesus. Brother. Kwani unanichezeaje? Niko na bro. Unajua wakati nilikuwa primary school na kuna brother ambaye ako na nguvu, vijana wakaanza kupiga wanasema, "Eh, unapigwa na my bro." Nilifundisha Chinese wakaamini.
Namwambia kwa Chinese tuko na womenda gaga. Eh? Gaga kwa Chinese ni brother mkubwa. Mdogo ni meme, mdogo, brother mdogo. Womenda gaga. Yesu. Si womenda gaga. Eh? Yaani kuna brother mkubwa ambaye anaweza kushinda Amerika. A brother powerful. Ile ingine atakiwa kuamini. Wewe si unaamini nyingi, unaamini tu chips ni tamu. Hiyo unaamini, si ndio? Unaamini chips
Daddy ako na power. Wewe ukikula tu madoadoa, shauri yako. Your dad is rich. Your dad is rich. Kuna wale wengine pale hivi hapa duniani, msiumize sana kwa connect na your real dad. My dad is rich. My dad is rich. I have a brother. We are a family. We have a father. We have a big brother. We are a family. Beloved, we are now the sons of God. What manner of love is this? We are now the sons of God. Amen. Wacha nikusaidie tu, utapata tu, utapata tu. So that's Galatians. Let us go to ResurrectionPower. I cannot finish, but because I'm always around, we'll always keep on learning. This is what you're supposed to learn. This is what you're supposed to learn. Something here in the verse. You're supposed to. No, it can go. It is there. So it's a real assignment, but you need to know this. You told me to preach about ResurrectionPower. This is a power. The power is, there are two different things. There is the resurrection, there is the Holy Spirit. You shall receive power after the Holy Spirit has come upon you. But there's a resurrection which is on the other side. So there is this part where we get life, eternal life. Then we sit together with him in heavenly places. Then you receive power and we become one family. We are united together. That's the ultimate. But there's a lot of stuff there before you reach there. Hallelujah. Lakini nakufundisha. Are you ready? Ndio koti. Eh? Ama nisimame tu hapa hivi. Are you ready ama mnataka tu kwenda kukula madodo? Eh? I will not finish the lesson, but I can give you a brief idea. That is an hexagon. An hexagon is the strongest structure, the strongest figure in architecture is an hexagon. It's a structure which the bees make their honey. Remember, we are told we are going to a land where we flows with honey and milk. So there's a structure very stable there, six of them, which God gave me this revelation about his salvation. And this is extremely important. Hallelujah. Unaweza kuikumbuka, I think I taught maybe a bit to some people here. Did I? Hallelujah. You know, this is the world, the cross, the resurrection, the throne, Holy Spirit, the church. So that's the whole gospel. The whole gospel is in that cycle. You begin from here. You begin from here. And when you preach like that, you have sound doctrine. Look at it like this. John 3:16. John 3:16. For God so loved the world. You see where I'm pointing? Where, I point. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, who died on the cross. He died and was buried, and on that day he rose again from the dead. After rising from the dead, he ascended to the right hand of the Father, where he sat there and received the promise of the Holy Spirit, and he gave the Holy Spirit in the day of Pentecost. Then he poured the Spirit to the church And the church was formed. Amen. So it's a whole cycle which encompasses something we call the Apostles' Creed. If you are in the churches like AIC where they read the Apostles' Creed, they always recite that. We believe in God the Father, who loved us, sent his only begotten Son, who died on the cross. He died for our sins, was buried, and rose up again. He resurrected and went to heaven. Is now given the Holy Spirit, and the Holy Spirit brings us to be one church, the Church of Jesus Christ. That is round one. Salvation has three cycles. This is cycle number one. Cycle number two, when you receive the Holy Spirit, he says, go into all the world again, preach the gospel to every creature. You see, the round one, it is him who does alone. You don't do anything in round one. You have to receive it by faith. And that's how we preach to people to believe it by faith. No works. But the second one, after you are born again in the church, you get the command, go ye into all the world, preach the gospel to every creature. Then it tells you, take up your cross. Now it is you to take up your cross. Take up your cross, deny yourself, and follow me. Then you get baptized together with Christ, that you died with him, you are buried with him, you rose up with him. So you are now in the resurrection. Then you also ascend with him, and today we are seated together in heavenly places with God. That's round two. So the second round you are seated there. Then now when you are seated there, he sends you now by the Spirit that you are my witnesses. Now go and preach the gospel. Amen. The second round is where most people are missing the mark. Because most people say salvation is the first one. Jesus died for us. And they are very happy, they are okay. They don't even reach to the other side, here to the resurrection. Up to there, he died for us, I'm happy, he died for me, it's okay. No, that is now the objective part of salvation, where you sit there. But there is the subjective, where you experience it, where it becomes part and parcel of you. I die with him. I deny myself and I follow him. It's no longer I that live, but Christ liveth in me. Galatians 2:20. Write it down. Galatians 2:20. That is talking about the second round, round two. Galatians 2:20. He said, I am crucified with Christ. You see that? So when you look at this one now, in the first round, you can't see it because he was crucified for us. But now the second round is, I am crucified with Christ. Nevertheless, I live, yet not I. The life that I now live, I live by the faith of the Son of God who loved me and gave himself for me. That's now the second round which you are supposed to go through. Amen. Brothers and sisters, we are university students. Let us preach the total gospel. Even there are some churches called the full gospel churches, but they preach only a quarter. They need to go the three rounds, round one, round two, round three. Round one is what you are telling me to preach, ResurrectionPower, which I know this is important. This is important. But there's this part here, there's some important things you need to know. Some crucial things you need to understand because things are still happening. Although you don't know some things, but there are some things which are happening. This is a life. This, though, this maybe I can send to you, but I think I talked to, when I came to Muko last year, September, no, it was October 2024, I preached this. How many were here? So you know David? Sasa wale ambao hawawezi kuelewa hii, ulizeni David. Okay. Alikuwa hapa hivi. Sababu wanajua, ama unifuate nikufundishe. Eh? Kuna katika Bible utapata watu ambao they love the truth. They can sacrifice to see the truth. Katika John chapter 2, you see those two boys, Andrew and John. They were disciples of John. But when they saw John saying, "Behold the Lamb of God that taketh the sin of the world," they Jesus. When they were following Jesus, just stopped and said, "Who do you seek?" He asked them, "Who do you seek?" They said, "Lord, where do you dwell?" They were planning to stay with him. They were not just seeking some blessings and disappear. They said, "Where do you dwell?" And they said, "Come and see." When they sat with him, Andrew is the one who went later and went and called Peter his brother. And because they knew about siblings, they said, "Come and see whom Moses wrote in the prophets. Is this not the Messiah?" Peter came and he saw Jesus. Peter was called Simon, a person is shaky, who is speedy star, but Peter was called Peter by Jesus, a rock. From a reed to a rock. And they also went and called somebody called Nathaniel. And Nathaniel was asking, "Is there anything good which can come out of Nazareth?" He said, "Come and see." Just looked at Nathaniel and said, "Look at Israel indeed, a man in whom there is no God." Those are people who are seeking God, who are pursuing to know Jesus. So these are things you need to understand. Everybody, because it's happening today. The blue color which you see here is where believers go. And I don't want you to die or you leave this earth and you are surprised where we are going. This route, if you die, if the resurrection takes place, we're talking about resurrection. Can you say resurrection?
Resurrection.
Bible says, in a moment, in a twinkling of an eye, the trumpet shall sound, and the dead in Christ shall rise up first. And we shall be changed, our bodies shall be changed, and we shall ascend to meet the Lord in the air. And that is still ahead. It's not this one. But if a person today dies in Christ, his body is buried in a grave, but his spirit lives and goes straight to paradise. There's a place in heaven called paradise, where people who die when Christ go there waiting for the trumpet. Remember the thief at the cross. At the cross, which we are now celebrating, there were Jesus, a thief on this side and on the other side. One thief said, "Lord, remember me in your kingdom." Jesus told him, "Today you shall be with me in paradise." You see that? Today, paradise. So, before the judgment day, if you pass on here, you go straight to paradise. To paradise. Can you say paradise?
Paradise.
In Swahili it's what?
Paradiso.
Paradiso. Ah, paradiso. Na ukitoka hapa hivi na umeokoka na watu wanazika mwili wako, tunataka mseme vizuri, ndugu yetu tulikuwa tunamjua ameenda paradiso. Haleluya. Unajua kila mwaka ni kama kuna mwanafunzi anaaga hata kule Seko. Kitu kinatokea, mtu anaaga. Eh? Hata kuna student alikuwa hapa last year na aliaga this year. Alikuwa amemaliza kugraduate, si mnamjua? Eh? Alikuwa tumbili ambao usijione kama uko special sana. Alikuwa hapa hivi, lakini saa hizi kama alisikia vizuri ako paradiso. Isipokuwa alienda kucheza cheza huko nyumbani akazaa, na alikuwa anapanga kuolewa na kama kijana kingine, alafu akatoka na ka motorbike na akakuja kugonga truck na wote wawili wakaaga. Hii niliambiwa, hata niko na picha zao wakiwa wamelala kwa barabara. Hii term, hata last month huyu aliaga. Alikuwa hapa hivi. Na anasema, "Professor, sikuangi serious mkituambia hizi vitu." By the way, niko serious, unaona natoa jasho. Niko serious. Sababu eternity is before you. You have to make eternal decisions. This is not kindergarten. When you go and preach to people, you are not giving suggestions. You are telling them determine their eternal destinies. And if somebody goes to paradise, when the trumpet sounds, those people will pick with their bodies. If those who are alive will also be picked, and together with the ones who are here, we shall have glorified bodies. And all of us with glorified bodies, we shall go to the Bema judgment. They see a BJ.
We shall all go to the Bema judgment, and everybody shall be rewarded according to the works they have done for Christ here on earth. 1 Corinthians chapter 3. 1 Corinthians chapter 3, it speaks about the Bema judgment, that we must all appear before the judgment seat of Christ, and we shall receive rewards. Some shall receive gold, others precious stones, others silver, others iron, others brass, and all the works shall be tested by fire. And if your work survives, you shall get a reward. But if it burns, you are not going to be burnt. But forever, hautakuwa na crown. Can you imagine? My friend, there's a loss in heaven which is bigger than a loss here on earth. Wewe ulikuwa unaimbia choruses hapa hivi na uimbii kutoka katika moyo, unaimba tu, hata wewe uko serious. Uliamka tu saa 12:30, nimeamka hapa na hata sikuwa na time ya kupika chai, na mimi ndio naongoza praise na nakuja tu hivi. Hallelujah. Brothers hivi. Brothers hivi. Na unajua kabisa hata hujasoma scriptures, you cannot come katika service na wewe ndio leader na hiyo week au kufast one day. Lazima unalipa gharama ya kufast one day ili watu wasipate tu flesh. Asubuhi ukule vizuri, maandiko at least 4 chapters. Usome maandiko wewe ukiwa umeshiba, ndio ile ambayo uko nayo utatolea watu. Amen. Because you cannot come here without spiritual food and you expect people to get anything. You will bore them, you will discourage them, and that is not God's will. You must do your part before you stand here. By the time I come here to preach, I've done my assignment. Niliamka 4:30. Na si mimi niliamka, najua Yesu aliniamsha. And every day naamka mapema katika my bed, Biblia yangu iko pale, kuna vitabu za kusoma, kuna room ya maombi. I don't even bother my wife at all. This is my personal commitment to the Lord. My wife alikuja saa ingine akakuanga lazy. Mungu akasema, "No, I have a bigger call for you." Akufuate akitaka. Saizi anajikazia. Yeye ndiye anajikazia. That guy is going ahead. Anaenda mbele. The some of the things Mungu ananiambia, they are deep. They are deep. Hata nikimwambia my wife atakuwa na shida ya kuzifuata. Eh? Kuna another woman aliniandikia message asubuhi akasema, jana, si juzi. Jana aliniandikia message sema, "Oh, mtu wa Mungu, niombee, kuna shida hapa hivi." Nasema, "Kuna shida gani?" "Kuna shida hapa hivi." Akaandika message ili nisome, kwa sababu sikutaka aongee sana. Akaandika message. Sema, "Unajua nilikuwa navaa nguo asubuhi na wakati nilikuwa navaa suruali ikapotea." Yaani hii ni mashetani, majini. Na imepotea. Wewe ungefanya nini? Eh? Yaani ni jana, si juzi. Na ukitaka naweza kuonyesha hiyo message katika simu yangu sasa. Eh? Na mimi nikaandika pale nikamwambia, sema hivi, ambia mashetani warudishe mara moja. Na wakati nimesema hivyo akaomba akamaliza, akaandika message sema, akasema imerudi. Na nimeivaa. Haleluya. Yaani kuna watu wazito. Unajua wewe ungeivaa. Eh? Na anatoka. Vita, real battles. Real battles. Kuna ile coven, niliwaambia kuna coven kila kijiji. Kuna group moja wachawi wa kule KV. Saizi hamko. Nadhani Mungu aliwaondoa kwa sababu labda ni wavivu nyinyi. Mnaweza kuambiwa huko. Yaani kuna coven ya wachawi kule KV. Mbaya sana. Na ninawajua, nao wananijua. Wewe hujui. Wewe unakulanga tu vitu hapo kwa barabara. Eh? Eh? Waliandikia watu wengine wakaambia, kama mnafanya vitu fanyeni, lakini hatutaki mkaribie huyo mtu. Yaani nini? Wanasema ati hawataki mtu wa coven yao anikaribie, sababu mkaribia zile tumewafundisha na nguvu zenu zitapotea. Yaani hata mimi sijaongea, lakini wanaambiwa hata kunikaribia hivi nguvu zao zinapotea. Can you imagine? That's the power God has given to us. Eh? Wako huko. Eh? Na hata wengine, mwingine ako pale hivi, sidhani saa ingine ako katika shida. Mwingine katika coven ako na simu huko, akatape vile wanaongea. Sema, "Ona vile ananiambia." Eh? Na akanitumia hiyo message. Wako kwa coven. Yaani wanafanya vituko.
Vile wanaenda kule baharini, vile wanazaa mashetani huko, wanazaa na mashetani, wanazaa watoto katika kiroho, imagine. Nao kwa hapa tu wanakula tu githeri tu. Eh? Na wanaharibu masomo ya watu wameokoka. Wana strategize, huyo ni sio nini, huyo ni sio nani, nataka yeye anaongoza Sunday, hebu fanya hivi na hivi, fanya akuwe busy, tumuingilie hata tumkasirishe. That is strategize. They send their people, na wewe hujui. When will you get believers who are wise? They can fight the real battles. They know exactly what is happening. We need to grow in the Lord. Amka mapema and talk to your elder brother. Amen. Talk to Jesus. Let this Bible saturate your spirit. Soma yote. Hii hapa hivi. Na nilisema mkuwa na King James. Hallelujah. Uko na King James ama unasoma nini? Ukisoma ile nyingine itakuwa na shida, sikufichi. Ha? Utakuwa distorted. Soma King James kama unataka maisha ikuwe line vizuri hivi. Soma King James. Ati hivi. Ha? Wewe ni bora tu endelea tu kusoma tu kana hivi na ka Good News. Sababu kako rahisi. Eh? Mimi najua kwa nini na Mungu aliniambia King James is a book katika Isaiah 34 amesema kwamba that's a book. Na nikamuuliza mara mingi why King James? Akaniambia Psalms 44 verse 4 utapata James na King wako pale hivi. Na 44 is a number which is in Genesis 1:1 na Revelation ile verse ya mwisho. Na akanipatia I had even more doubts than you. Lakini akanionyesha nikakuwa convinced. Hata akaniambia in the book of Proverbs na Psalms. Proverbs na Psalms. The word Lord, L-O-R-D capital na L-O-R-D small, ukihesabu zote zinakuja 777 words katika King James. Anasema the other translations hautaniona katika hiyo namba yangu. Anasema and that is not enough, angalia Proverbs and the Psalms. The verses ambazo ziko na Lord na Lord, the verses they are 777. Anasema I counted them and none of it shall miss what I convince it to do. That one, it is his word. Amen. Get the King James. Ingine unaweza kusoma kama storybook, kama literature, soma tu inakusaidia kiasi. Lakini memorization, if you want to memorize, memorize the King James Version. Amen. Ati mimi nimesoma NIV. Siku moja nitawaletea NIV yangu ile nilisoma. Imeisha kona. Hizi kona zimeisha. NIV yangu. Nilisoma for 12 years. Eh? Nikisoma na sipati kitu, nikisoma na sipati kitu. Nikasoma Good News, nikasoma RSV. Mpaka mwisho nikasoma Amplified. In fact, ile Bible yangu hata Amplified nimekuja nayo hapa, si ndio? Every page is underlined 4 times. Every page katika hiyo 4 times I was studying that. And ile alileta hapa hivi and I've settled. I don't have doubt in his word. This is a indelible word of God. Amen. Hallelujah. Anza mapema. Kama ningekuwa nyinyi, ningeanza nikiwa first year. Hata niliandika New Testament yote na pen. I have a book nimeandika na kalamu kwa sababu sikuwa na Bible nzuri, nilicopy Bible ni memorize. Na kutoka Matthew, Mark mpaka Revelation nikaandika verses niko nazo. Na mimi sikuwa nataka kuwa bishop. Kuwa nataka kujua my friend Jesus. Na hiyo power ilikuwa mingi. Nile tukaanzia shule moja kule Chebisaas Boys, kule Uasin Gishu, kuna shule inaitwa Chebisaas Boys. Wewe kusikia? Hiyo shule ndio tulianzia from scratch, zero. Ilikuwa katika mahali kulikuwa kwa ng'ombe, tukaanzisha na mzungu anaitwa Fenwick. Tulianzia from zero na tukaiombea ikakuwa national school. Chebisaas. Walikuwa wanataka nikuwe principal pale, nikasema hapana, I'm going for my masters. Tukatoka pale tukaenda kwa shule nyingine inaitwa Kessup Girls High School. Kessup KIC Girls. Hiyo shule tulianzisha dawa wazungu ikasimama hata leo kuna watoto. So we have labored for the Lord. Na wakati Mr. Fenwick alikuwa anaenda kwa nyumbani, aliita wafanyikazi wote kwa nyumba yake. Mzungu alikuwa na Land Rover, alikuwa na machines, kila kitu. Wafanyikazi wake wako pale wote, akasema we really love serving God with you, but we want to retire and go home. But we have one request for each one of you.
We have many things in this compound and other places. Whatever you want, ask. But ask only one thing, we'll give you as our present to you. Yaani ni mzungu anakuambia katika nyumba ya mzungu na compound, uliza kile unataka, lakini kimoja tu upatiwe kama present. Wewe ungeuliza nini? Kuna Land Rover, kuna Volkswagen, kuna ng'ombe za maziwa. Wewe ungeuliza nini? Wewe ungeuliza nini? Eh? Tulikuwa pale. Mmoja akauliza TV ilikuwa kubwa sana hapa, ilikuwa colored. Akasema nipatie TV hiyo. In fact, huyo mzungu alisema kila mtu aandike karatasi kama hii, alafu apeane aombee. Tukaandika karatasi tukaweka pale na akaanza kupeana akisema so and so, you have asked for this, akapewa TV yake. Wafanyikazi wengine wakaambiwa funga vizuri, hiyo ni zawadi yake. Mwingine akaitisha ng'ombe ya maziwa, inatoa maziwa kubwa sana, akaambiwa cow given. Mwingine ka Volkswagen alikuwa pale. Unajua mimi niliitisha nini? Eh? Can you guess? Eh? Well, mimi nilikuwa pale, niliitisha nini? You know what I asked? Nilisema, give me your concordance ya King James Version. Concordance. Hiyo concordance, hiyo ndio niliitisha. Iko nyumbani hata leo, naweza kuwaletea siku moja waone. Imeandikwa pale mbele, present given to Josephat by the fence before aende kwao kule Minnesota. Hiyo niko nayo. When I got it, nilikuwa nafurahi sana. Yaani kwa hata nalala kwa kitanda na mko usiku naiangalia nasema, concordance, you are here. Eh? I can now make my sermons. Because inakuwa kama ni love from Genesis to Revelation, unaweza kuandika hizo verses bila kutafuta zimeandikwa vizuri. Kama ni faith unasoma zote mpaka unamaliza. Na ilikuwa manual, haikuwa digital. Nikasoma nikatengeneza many sermons. And I was so happy. Hata leo hiyo concordance bado niko nayo. That was what I asked. Huh? There's a time nilikuwa kule Uasin Gishu kule hivi katika nyumba moja nilikuwa nafundisha shule inaitwa Queenette. Huh? 1993 Mungu akaniambia asubuhi mapema sana, ask what you will and I'll give you. Remember, I also asked Solomon to ask. Now ask you, ask what you want and I'll give you. Unajua vile niliuliza? Niambia, oh God, my Father, make me holy as you are holy. Hiyo ndio niliuliza. Want to be holy as you are holy. That's what I asked. Na nakumbuka Holy Spirit akiniambia, you have asked a valuable thing. Amen. Praise the name of Jesus. Haya, tutamaliza saa hizi. How many minutes? 2 minutes. See, 11. We have 2 minutes to finish. So look at that verse, that part there. It says, God's will for man is in Genesis, and that never changed. God's will for man is in Genesis. That has never changed. God's will. God's will. Iko hapo katika Genesis. So there's a book we need to read carefully, the book of Genesis, from chapter 1 to chapter 50. There are 50 chapters in Genesis. It is called beginning. The word Genesis means beginning. And it's so simplified. It's so simplified. Nobody can miss it. But that is the will of God. Look at the will of God here in Genesis 1:26. And God said, let us make man in our image, after our likeness. That is God's will. You know, ukitaka kutengeneza kitu, unataka kitu kinakaa namna gani? Let us make man after our likeness, in our image. Let them have dominion over the fish of the sea, over the fowls of the air, over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. Hiyo sentence ilifanya vita zikakuwa mbinguni. There was war in heaven because of that. Man was being given dominion. The angels were never happy about it. They never wanted that. But God has decided, I'll make a man in my image after my likeness.
In our language today, you can say, God, listen, this is very serious. God wanted to duplicate himself. Can you imagine that? God wants to duplicate himself. They are angels, but God wants to duplicate himself to have an image and a likeness of another being bigger than angels. When Lucifer and the angels heard that, they brought war. Said, it cannot be. Hatutakubali. Mungu alisema, and the angels shall serve that being. Huh? That is in Psalms 8. And read katika Psalms 8. It says, what is man that you should think about him? Or the son of man that you can visit him? You have made him a little lower than angels, but you have crowned him with honor and glory, and you have given him dominion. That is Psalms chapter 8. Oh, my brother, my sister. Hizi ni vitu ambazo unaweza kusoma kule kwa kichaka peke yako. Unaanza kulia huko bush. Unatoka huko mpaka ile bush inakaa kama zinawaka moto. Because unasema, Father, I see myself. I am in thy image after thy likeness, and I'm supposed to have dominion. Na naambiwa dominion on the things in the sea, sea kwanza, pili, fowls of the air, three, everything that moveth upon the earth, dominion. Man was made in the image of God after his likeness to have dominion and power. Hallelujah. Listen to this. And this is a rubric. This is a fundamental. Jesus. Let me jump a little there. Man was given that, but he lost it in the Garden of Eden. And he became a sinner. So Jesus, when he came in the first time, he came to rescue the problem of sin. He came to remove the effects of sin. That's when he came the first time. When Jesus is coming the second time, is coming to restore back our dominion. Dominion. Unaona hiyo? Let them be in our image after our likeness. Hiyo tuko nayo saa hizi. Katika Romans 8:29 inasema, those whom he foreknew, he has called, and he has foreordained to be conformed to the image of his dear son. So now, when you are called by Jesus, you get back the image. We are supposed to be like Jesus. But the dominion, let them have dominion. Hiyo bado kurudishwa. Atakuja kutupatia dominion when it's coming the second time. Now that is for another day. Utaniuliza siku nyingine. Hallelujah. And God created, ili wasichana wasianze kusema tuliachwa hapa hivi. And God created man in his own image. In the image of God created he him. Can you see him? Alafu anasema male and female created he them. Hiyo kizungu inakaaje? Hiyo kizungu inakaaje? Na mimi nakwambia there's no mistake katika King James. Lakini wale wengine ambao wana translate kwa vile wanafikiria, they remove those things. He created he, him. Who is that? Male and female created he them. You see that grammar? It's talking about Jesus. It's talking about us. Jesus was crucified at the foundation of the earth. Before hata nikwambie Mungu ni mkubwa. God is great. Alikuwa anajua tutaanguka hata kabla hatujaanguka, na alikuwa na plan B. Ametuumba kuwa kama gods, kama gods. Katika Psalms 82 he said, I created you like gods, but because of ignorance you shall die like mere men. But now we are men of wisdom. We have wisdom. We know our rights, we have our inheritance in Christ. We know we are being predestined to rule in power and dominion. Amen. Unajua mimi nawaambia jinsi ya kuwa na dominion. Nimeraise katika dominion. Mpaka Africa niko na dominion. Any country in Africa we can control. Anything hata Asia. Ndio maana nimetembea sehemu nyingi namna hiyo kule Europe, because of the dominion I have in Christ. Hakuna mahali nimewahi kushindwa. Hata nimehubiria wazungu na wa Chinese.
See them where they are supposed to be and I lift them up to where they are supposed to be. You need to understand that dominion. You can operate in dominion now. Hii wote mnaweza kuweka chini hivi, mshike hivi. Mna control kila kitu hapa wote. Eh? Hata najua kila kitu hapa wote. You can control everything. President Ruto ndio tulimweka huko. Ha? Lakini kwa rais. Mimi tulikaa 8 days kuweka Ruto pale hivi. Na anasimama na bado atawin next 20, hii mwaka 2027 atawin. Unaweza kuchukua kamba unyonge miguu ili usikufe, lakini utanyonga miguu sababu atawin tena. Hiyo tu Mungu amesema hivyo. So we are not declaring, but we get the mind of God and say it. And say it. Wanapigana na watu wa Freemasons. Sio tu tribes hapa hivi. Freemasons wanataka kurule Kenya. Na wamekuwa wakirule tangu wakati wa independence yetu. Kenya ilipatiwa uhuru na wazungu, lakini wazungu wasema tutapatia mtu wetu ambaye ni wa Freemasons. Wachukua Kenyatta wakampeleka kule Lancaster, Europe, akaingizwa kwa Freemasons na akaambiwa ukimaliza patia mtu wa Freemasons ili tuendelee kurule kama Freemasons. Na Mungu alikuwa amechoka na hiyo because God had a plan for the people of Kenya, na akasema tuombe alete mtu ambaye si wa Freemasons. President Ruto si wa Freemasons, lakini hakuwa strong kama mke wake. Amen. Mke wake ndiye alikuwa more strong. Na Freemason walimpiga mpaka wakamwondolea hiyo first lady, wakaiondoa. Eh? Na Rachel hana shida, but she is really powerful, I'm telling you. Anapenda na Mungu sana. Hiyo kubali ama ukatae. But whatever happens, eh? Watu wa Freemasons, kuna watu wa Freemasons na Freemasons kwa sehemu nyingi. Kuna wale wa religion, kuna katika category ya Freemasons kuna wa religion ambao pia wanasukumia religion yao. Na walikuwa religion zote, ukiona kina SEK na Roman Catholic wanasukumia hiyo kwa sababu hiyo ni Freemason route hiyo. The Templars. Ha? Kuna wachawi pia ambao pia wako, kuna African traditions wako ambao wanafuata tu njia zao, but God has a plan for this nation. Na tuache kwa sababu ya dominion. You see, what you bind on earth is bound in heaven. Hallelujah. Eh? Kuna juzi wachawi wengine walikuja wakiwa na mashuti za poison, ikiwa ni poison. Mungu ananiambia, look and see how I disfigure them. Yaani walikuwa wamechukua sumu akuja kunishuti nayo. Na Mungu akaniangusha akaniambia, watch and see. Yaani hiyo pesa ilichukuliwa wakarudishiwa. They were absolutely disfigured. Mpaka hata mimi nikaogopa how they were disfigured na the power of God. Praise the name of Jesus. Ha? Ni siku gani nitawaambia ili mwache kuona kama hii ni kaka sungura? Is your story. I fought real battles. I've seen real victories. Ha? Kuna wakati wachawi wote wa Nairobi, Mount Kenya wote walikutana ili waniangamize. Nilikuwa nataka kupreach vile na preach saa hizi. Na every time ni preach watu wanaokoka na wanafunguliwa macho yao ya kiroho. Kwa hivyo akasema hiyo gari yake tutaharibu akipita. Hatutaharibu. Hiyo gari imefunikwa na damu ya Yesu, we do nothing. Hallelujah. So wakaweka kwa njia mtego. Wakati hiyo gari ilifika pale, mimi naimba tu nyimbo za Mungu, walilipuliwa wote. The next day, mzee mmoja kutoka kule Meru akakuja, akapiga simu akiwa kule, akasema mtoto wetu ako hapa hivi, amesema kichwa chake kimelipuliwa. Alikuwa amepata kidonda hapa hivi. Sasa literally kidonda hapa hivi. Walikuja kiroho, lakini akapigwa na kidonda kikatokea kwa mwili wake huko. Wasema anakufa. Na amesema kuna mtu anaitwa Josephat. Huyu ndiye anaweza kumwombea sababu tulikuwa kwa mission akatushinda. Nikasema kujeni sasa. Walikuja physically sasa, mama na baba, eh? Wakakuja. Tukaombea hiyo kidonda ikakauka tu hivyo. Eh? Hallelujah. When will you be serious with the things of God? Be serious and study the word. Amen. There's dominion. Now I want you to have this one. Number 28. And God blessed them. Nataka hiyo part. Hiyo kitu Itakuweka katika maisha yako kuwa mbele sana. And God blessed them. Hiyo ni verse 28. 28 ni 7 plus 7 plus 7 plus 7. Hiyo ni 28, very important. And God blessed them. And God said unto them. Ona vile anasema vizuri. Yani, this is so nice. Because anasema hapa na anaweka comma, bless them. And God said unto them, comma. Na hiyo them, hiyo them ndio hii, hiyo them ndio. He blessed them, saying, "Be fruitful." Na ziko tano, ziko tano. Eh? Angalia hapa tano. Na hiyo kidole, mkono wako ukiinua, kumbukange, he blessed them and he said, "Be fruitful." Hiyo ni ya kwanza. Fruitful, multiply, multiply, fruitful, multiply, replenish the earth. Replenish the earth. This is God. Before they sinned, before they did anything, replenish earth, subdue it. Number 4. And number 5, have dominion. Have dominion. Five things. They are right there. My brother, be fruitful, multiply, replenish the earth, subdue it, and have dominion over the fish, over the fowls of the air, and over everything that moveth upon the earth. This is the will of God. God's will for us is to have dominion, to be in charge, to be reflectors of God, to be duplicates of God. Every place you go, in His image and after His likeness. And we are operating by the same way He operated. He spoke, "Let there be light," and there was light. He spoke.